Nimeona watu wengi sana wanakosoa kauli ya Diamond Platnumz kusema kwamba ndoto yake ama matamanio yake ni kuwa tajiri namba moja duniani. Sijui mnaokosoa mmezingatia nini? Kwa sababu anayejua tajiri wa kesho na kesho kutwa ni Mungu peke yake. Alafu ni nyinyi mnaokosoa niwaambie kitu kimoja. Hata huyu Diamond Platnumz ambaye ni sasa tuko naye, nani alijua kama leo Diamond huyu atakuwa Diamond wa sasa? Na huenda watu ambao walikuwa nao katika kijiwe kimoja alikuwa akiwaaminisha na kuwaambia kwamba mimi ndoto yangu kubwa ni kuwa msanii mkubwa namba moja Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika, lakini pia nifahamike na duniani. Huenda watu wengi sana walimkataa, lakini leo amekuwa ni Diamond Platnumz, mmoja wa wasanii wakubwa kweli kweli. Hii kazi ambayo tunaifanya saa hizi ni kazi ya Mungu, tuache kukosoa. Hatuwezi kujua mipango yake, ndoto zake, matamanio yake, vision zake ni zipi mpaka yeye kuelekea kuwa tajiri, kwa sababu hata hao matajiri mnaowasema ni matajiri wakubwa nao walianza from the scratch. Hawakulipuka kuwa matajiri. Matajiri waliolipuka kuwa matajiri ni wale ambao walirithishwa, lakini tajiri ambaye ameanza from the scratch mpaka kufikia kuwa tajiri mkubwa ni wengi, na matajiri wengi wameanzia kuanzia chini wakajenga misingi mpaka wamepanda juu. Kwa hiyo tuache kukatisha tamaa watu na kukosoa kila kitu ambacho kinajitokeza.